Yes, ni Friday, furahi day, na kazi yetu sisi hapa kwa siku ya Ijumaa ni kukuburudisha ama kukuletea kitu ambacho kitakufanya uenjoy na uifurahie siku yako ukianzia mapema sana asubuhi, na pengine itakuwa ni baraka zaidi kwako wewe kwa siku nzima ya hii leo. Na kama kawaida, kama ambavyo nimekujuza, tupo na mgeni ambaye yeye ni David Isaya. Jina lako la mwisho ndugu yangu lilinipa mtihani kidogo, nikasema hapa mimi nachomoka tu na David Isaya. Kwa hiyo tutakuwa naye leo hapa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kubwa zaidi tutazungumza kuhusiana na mchango wa gospel ama nyimbo za Injili katika maadili ya vijana. Maadili yanamomonyoka kila kuitwapo leo. Kwa hiyo leo pia tutazungumza naye kwa kina zaidi kuhusiana na hilo, lakini tukichunguza kidogo kuhusiana na safari yake kutoka alipoanza mpaka hivi sasa. David Isaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, kwema.
Kwema sana.
Tuanze kwanza. Unajua wakati mwingine watu wanavyoenda kanisani ndivyo ambavyo wanavutiwa zaidi kufanya hizi huduma. Wewe ulianzia wapi?
Niseme kwamba mimi nimeanza hii huduma miaka mingi sana iliyopita nilivyozaliwa huko.
Okay.
Kwa hiyo niseme nimetoka kwenye familia ambayo nimezaliwa nikikuta misingi ya kidini ikiendelea katika familia. Kwa hiyo kwa kusema kwamba nimeanza kuimba tangia nikiwa Sunday school, nikiwa mdogo kabisa. Nakumbuka nimeanza kujielewa ya kwamba sasa ninaweza kuimba nilipokuwa niko darasa la kwanza. Toka darasa la kwanza nimeanza kuimba. Wakati huo ninaimba watu wote ni wakubwa ila mimi tu peke yangu ndo katoto kadogo.
Ndo mdogo.
Yeah, I think inaenda shule.
Ulijua kwamba unajua unapoimba wakati mwingine tunaona kuna wale watu ambao wanajifunza, lakini kuna wale wengine ambao wana kipaji. Wewe kwako ipoje? Ni yale mazingira ambayo yapo yalikufanya upende kuimba na ukaanza kujitrain huko, au kadri unavyozidi kuimba watu wanakuambia David, hiki ni kipaji?
Mimi niseme sijawahi kujifunza kuimba. Ni kipaji tu ambacho ninaamini Mungu alikiweka ndani yangu na ninaamini ya kwamba Mungu ana kusudi, alikuwa na kusudi na mimi na bado ana kusudi na mimi katika ili niweze kumtumikia katika uimbaji. Kwa hiyo uimbaji kwangu mimi ni kipaji ambacho Mungu mwenyewe amenipatia. Sikuwahi kukaa na kujifunza kuimba, though kuna mazoezi, kuna vitu vingine vichache vya kuongezea pale ambapo umeshagundua kwamba mimi Mungu amenipa kipaji fulani. Unajua hata mtu ukiwa unacheza mpira, sio kila, yani sio kwamba watu hawafahamu kucheza mpira. Kila mtu anajua kucheza mpira. Kwani mpira si ni kuupiga tu pale na ukatembea ukaenda. Lakini pale ambapo ukagundua ya kwamba mimi nina kipaji cha kucheza mpira, lazima ukichochee. Kwa hiyo na mimi baada ya kugundua kwamba Mungu amenipa kipaji cha kuimba, kuna zile moment za kuweza kuchochea uimbaji wangu ili uweze kuwa mzuri zaidi. Yeah.
Sasa hivi unaimba upo kwenye kwaya au pia ni unafanya hii huduma ukiwa binafsi?
Kwa sasa ninafanya hii huduma kama team member wa praise team.
Okay.
Ninahudumu katika praise team kanisani kwangu, lakini pia chuoni kwangu ninafanya pia huduma. Yeah.
Malengo yako unatamani siku moja usimame kama ambavyo tunawaona kina Joel Lwaga, kina Goodluck, kina Clement na watu wengine. Na kulifikia hilo umepanga kufanya kitu gani? Uko na nyimbo ambazo unaziandaa au ni vipi?
Nyimbo ziko ambazo tayari nimeshaziandaa na baadhi yazo nimeshaziimba, zipo kwenye documentary yangu.
Okay.
Malengo yangu na pamoja na kusaidiwa na msaada wa Kristo, kwa sababu huduma ninayoifanya sio ya kwangu, ni huduma ya Mungu mwenyewe. Pamoja na kusaidiwa na Mungu mwenyewe, ninatamani kufika mbali kama walipo wenzetu sasa hivi, wakina kaka Henry Kimruma, wakina kaka Joel kama ulivyo mention hapo. Ninatamani kufika mbali kwa kusaidiwa na Kristo mwenyewe.
Ninaamini ya kwamba nitafika mbali.
Okay.
Na strategies ambazo nimeziweka kwa ajili ya kuweza kufikia huko mbali ambapo ninatamani kwenda. Kwanza kabisa ni maombi. That's the first thing ambacho unatakiwa kukifanya mimi kama mtumishi, kama minister, ambacho natakiwa kukifanya ni maombi. Unajua sisi waimbaji wa gospel tunaamini ya kwamba hatuwezi tukafanya kitu chochote pasipo maombi. Siwezi nikaweza amini hata kupanda stejini kwenda kufanya ibada pasipo kwenda kwenye maombi. Kwa hiyo maombi ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kunisababisha mimi nikaweza kufika mbali na nikaweza kutoboa pale ambapo ninatamani kufikia. Lakini kitu cha pili ni kujituma. Kujituma sana katika huduma, kujichanganya na watu na kuweza kufanya kolabu na watu wengi wengi tofauti tofauti. Ninaamini katika hilo na ninaona kabisa huko mbeleni itakuja kufanyika vizuri zaidi.
Amina. Unatumiaje sasa talanta yako ama hiyo karama yako katika kusahihishana na vijana wenzako ambao kwa namna moja ama nyingine ukiwaona unaona kama vile wanakuwa wanapotoka, njia wanazoenda wakati mwingine haziko sahihi?
Mimi nimekuwa ni kijana mmoja ambaye natamani Tanzania inielewe, natamani IAA inielewe, natamani na watu wengine wote ambao wananizunguka wanielewe. Nimekuwa ni kijana mmoja ambaye ninatamani sana. Kwanza natamani vijana wote wamjue Kristo. Natamani vijana wote waimbe. Yaani nimekuwa nikitamani mambo mengi sana kwa vijana. Na nimekuwa nikiweka ushawishi mwingi sana kwa vijana wenzangu, hasa ninaosoma nao, hasa wanaonizunguka, hasa ninaokaa nao, kwamba wamtumikie tu Mungu. Yaani wamtumikie Mungu. Doesn't matter yupo katika hali gani au anapitia katika hali gani, ila amtumikie Mungu na hivyo nafikiria.
Unaamini kwamba kubadilisha mtindo wa uimbaji wa gospel kuleta kwenye usasa zaidi? Mfano, zamani tulikuwa tunaona walivyokuwa wanaimba kina Rose Muhando, lakini pia vikundi mbalimbali vya kwaya, lakini sasa hivi tunaona wanavyoimba kina Joel Lwaga na wasanii wengine wanavyoimba. Unaamini kwamba huko kufanya hiyo transformation kwa namna moja ama nyingine kumesaidia kuwaleta vijana karibu zaidi na mambo ya kumjua Mungu?
Yeah, sure, kumesaidia sana kuwaleta vijana karibu na Mungu. Unajua sio vijana wote ambao wanaweza kusikiliza nyimbo Rose Muhando anavyoimba. Sijui unanielewa.
Yeah.
Sio vijana wote ambao wanaweza kusikiliza nyimbo labda kama mama yangu Upendo Nkone anavyoimba. Lakini sasa hivi mziki umekuja kwa namna kubwa, kwa namna ya tofauti sana. Yani utakavyoimba amapiano, una uwezo wa kuwachukua watu wengi sana na kuwaleta kwa Kristo. Transformation iliyofanyika ya mziki kutoka kwenye ile niseme ordinary mpaka sasa hivi tuko kwenye modern ya.
Kwenye modern.
Yani imekuwa ni nguvu kubwa sana, au imekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa vijana. Sasa hivi tunaona vijana wengi sana, hata wale ambao wanavuta bangi, sasa hivi tumeona wanakuja kanisani wakisikia mapiano inapigwa kanisani vizuri, wakisikia sebene imelia vizuri kanisani, yani unashangaa, yani wakati mwingine mpaka unasema hawa watu wametokea wapi?
Na sebene.
Lakini ni kwa sababu ya ule usasa ambao tumeufanya na unaendelea kufanyika, watu wanaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Watu wanaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Yani sasa hivi mziki wa gospel umekuwa, yani umekuwa high. Yani umekuwa mkubwa, yani na unasababisha vijana wanakuja kwa wingi sana kanisani.
Umekuwa mkubwa.
Kwa hiyo hiyo imesababisha hata Kristo mwenyewe nafikiri anafurahia. Hata Kristo mwenyewe anafurahia.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, pengine tuzungumze sasa kuhusiana na yes, ni mwimbaji lakini pia ni mwanafunzi. Unawezaje kumaintain vitu vyote hivi? Lakini pia uliniambia ni mfanyabiashara, mjasiriamali, ana Yake, sijui kwa nini hujaja nayo, lakini yuko na bidhaa yake ambayo ni pilipili ambayo ni ina ladha nzuri sana. Sasa tupitishe kwanza kwenye huko.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha. Ninasoma HR, Ordinary Diploma in Human Resource Management. Lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Ninaweza kumanage mambo yangu yote yakaweza kukaa sawa. Kwanza kabisa kwa kusaidiwa na Mungu mwenyewe. Jua wakati mwingine wewe unaweza ukapanga ya kwako, lakini Mungu na yeye akapanga ya kwake, Yashua.
Na anapanga yake.
Kwa hiyo ninachokifanya, hata Biblia yenyewe inasema hivi, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Mwache Kaisari, Mungu mpe Mungu.
Kwa hiyo pale ambapo ninatakiwa kwenda kufanya huduma, ninakwenda kufanya huduma. Na pale ambapo ninatakiwa kuenda darasani, ninakwenda darasani. Na muda ambao ninatakiwa sasa nikae niangalie, wewe David sasa maisha unayaendeshaje katika biashara na vitu vingine kama hivyo, unatenga muda. Mimi huwa ninaamini sana katika swala la muda, katika swala la kuhakikisha kwamba ninapangilia mambo yangu yote yaweze kukaa sawa katika kila kitu ambacho ninakifanya. Yeah, sure.
Biashara ambazo unafanya?
Biashara ambazo ninafanya tofauti na huduma, huduma sio biashara. Huduma sio biashara. Lakini watu wanatakiwa waelewe ya kwamba hawa watu wanaofanya huduma wana maisha. Wana maisha tofauti na huduma. Kuna vitu tofauti na huduma ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Okay, tuachane na huko. Sisi tukaonekana kwamba tunatafuta pesa kwenye huduma. Anyway, mimi ninafanya biashara. Mimi ni mjasiriamali. Mungu amenipa neema ya kuwa mvumbuzi wa vitu vingi vingi kidogo, lakini kwa sasa nimestick sana katika ujasiriamali katika kutengeneza bidhaa ya pilipili. Ninatengeneza bidhaa ya pilipili ambayo ni nzuri kwa afya ya binadamu, ni nzuri katika kula chakula. Ukiwa unakula chakula unaweza ukaenjoy, ukafurahi na uka motivated. Ni bidhaa nzuri sana ambayo ninaizalisha mimi mwenyewe. Sijafundishwa na mtu. Sijafundishwa na mtu, ila tu ni utundu utundu. Hivyo nikaweza kuweza kuvumbua hiyo biashara, lakini yako mengine mengi sana ambayo yanakuja.
Okay.
Lakini pia ninauza perfumes. Ninauza perfumes. Kwa hiyo kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mpaka sasa umeshaandika nyimbo ngapi ambazo uko nazo store na ambazo umezitoa?
Za kwangu mwenyewe binafsi.
Ehe.
Okay, sawa. Za kwangu mwenyewe binafsi mpaka sasa actually nina nyimbo nyingi sana. Nina nyimbo nyingi sana ambazo nimeziandika na nimeshaziimba. Nimeziandika na kuziimba. Chache ambazo tayari nimeshafanya studio. Sijafanikiwa bado kuweza kurusha kwenye platforms.
Okay.
Sijafanikiwa bado.
Sawa. Sasa tufungie kwa kutoa mawasiliano yako hapo, kwa sababu una biashara pia.
Yeah.
Tuambie kwa yule ambaye anatamani kumpata Devi kwa ajili ya kuweza kufanya naye biashara, lakini pia hata ku support huduma yake ya uimbaji, anaweza kumpata vipi? Utatutajia namba yako ya simu, lakini pia namna ya kuweza kukupata kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, sawa. Ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii na mitandao ambayo sio ya kijamii. You know WhatsApp sio mtandao wa kijamii. Ya, WhatsApp ni mtandao ambao tunaweza tukawasiliana mimi na wewe. Hatuwezi kuexpose mambo yetu mengi sana kwa watu. Though tunaelekea huko.
Yeah.
Yeah. Niko Instagram. Instagram unaweza kunipata kwa jina la Minister Davy Isaya. Unaweza kunipata pale. Lakini namba zangu za simu ni 07 69 71 42 34. Pia nina namba zingine ambazo ni 06 19 26 42 34.
Sawa, tufungie kwa kupiga nyimbo yako kwanza, alafu baadaye kwa wale wasanii wa Injili ambao kwako wewe kuna nyimbo zao ambazo zinakuvutia zaidi, utatupigia nayo moja. Baada ya hapo tutakuwa tumemalizana, David.
Amen.
Tunaanza na yako.
Tunaanza na ya kwangu.
Ya kwako. Ya kwako exclusive.
Tunaanza na ya kwangu. Okay, sawa. Kuna nyimbo ambayo niliandika nikiwa kwenye harakati fulani hivi ambazo zilinifanya ni utafakari sana ukuu wa Mungu na kusema kwamba huyu Mungu anatenda mambo makubwa sana kwangu na siwezi kueleza vile namna anafanya. Na wimbo ule unaimbwa: umetenda makuu moyoni mwangu, siwezi eleza, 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 eleza. Umetenda makuu maishani mwangu, siwezi eleza, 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 eleza. Umejivika nguvu Bwana, unastahili Yesu. Umejivika nguvu Bwana, unastahili Yesu, kwa yale umetenda Yesu. Baba nasema asante kwa yale umefanya Yesu. Baba nasema asante.
Hivi hii nyimbo umeshatoa bado?
Bado haijatoka.
Ah, hii ngoma inabidi itoke.
Bado haijatoka.
Yeah, inabidi itoke.
Yeah, actually watazamaji watanisamehe kidogo, sauti yangu haiko sawa sana, lakini yeah, we are trying.
Very touching. Umeimba vizuri actually. Umeimba vizuri. Hii ngoma inabidi itoke.
Hii ngoma itatoka, itatoka soon.
Yeah, kwa sababu ni very touching, yani inagusa hisia sana.
Itatoka soon. Yeah.
Sasa tupigie ya yeyote mwimbaji.
Okay, sawa.
Yes, ambao unaipenda. Najua hii lazima uue.
Mimi ni mfuasi wa nyimbo sana ya waimbaji wengi ambao wanafanya nyimbo za kuabudu.
Okay.
Ninapenda sana nyimbo za kuabudu kuliko kitu chochote kwa sababu nyimbo za kuabudu zinatusogeza mbele ya Mungu.
Zinatuweka karibu.
Ya, zinatuweka karibu sana na uso wa Mungu. Nitaimba nyimbo moja ya kaka yangu mpendwa. Anaitwa Elia Mwantondo. Kaka yangu ametoa nyimbo wiki kama mbili zilizopita. Nyimbo yake ni nzuri sana, nyimbo yake inatusogeza karibu na Mungu. Yeah.
Okay.
Oh my God.
Mimi nakusubiri wewe.
Unajua Mungu anafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu ambavyo wakati mwingine tunashindwa kuelezea. Wakati mwingine tunashindwa kuelezea na tunashindwa kufanya. Kufanya. I forgot the song. Yeah, unasema Yesu we, ewe, Yesu we, ewe, gusa moyo wangu Bwana, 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 gusa moyo wangu. Oh, oh, oh. Ninaomba uniguse Uniguse Bwana, ninaomba uniguse Bwana, oh, gusa moyo wangu Yesu, Yesu, gusa moyo wangu, oh, ninaomba uniponye Bwana, ninaomba uniponye Bwana, oh, ponya moyo wangu, oh, ponya moyo wangu, oh, oh. Yesu ewe, Yesu ewe, ponya moyo wangu, oh, ponya moyo wangu. Moyo una mambo mengi sana. Moyo una mambo mengi sana.
Ameshanogewa.
Unakuta mtu ameumizwa huko, unakuta kijana amepigwa vibaya sana na mapenzi, unakuta kijana amepigwa vibaya sana na mambo ya maisha, lakini kaka Elia ametukumbusha ya kwamba, anatuambia kwamba tumwambie Bwana atuguse, atuponye mioyo yetu.
Aguse mioyo yetu.
Yeah.
Tumekuwa na wakati mzuri Dave. Nafikiri sasa kwa yule ambaye ametufuatilia kuna kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya, amini kukipata, kwa sababu hiki tulichokifanya hapa na ulichokifanya tunaweza tukasema ni ibada tosha. Ni ibada tosha. Tumeweza kupata neno la Mungu kupitia nyimbo za Injili ambazo ametuimbia hapa ya kwake mwenyewe, lakini pia ile ambayo imeweza kufanywa na mtu mwingine. Kipaji kipo na tumeona hicho. Kwa hiyo tunaomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kumuinua David pengine kwa namna ya tofauti, aweze kufika pale anapotaka, ambapo anaona kwake yeye kijana huyu anastahili kufika hapa, ili na sisi wengine tuweze kupata kuponywa ama kusogezwa karibu na Mungu kupitia karama yake ambayo ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu. David, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tukipata nafasi pengine kuna vipindi tofauti tofauti hapa tunaweza tukapata nafasi ya kuweza kuzungumza zaidi ili tuweze kufahamu vitu vingi zaidi na kujifunza vitu vingi zaidi kutoka kwako.
Asante sana. Asante sana, mimi niwashukuru kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kufika mahali hapa siku ya leo. Yeah, Mungu.